A mother with dreams and visions, but through pain and tears of untold story. But God is in the midst of her.
Hi, another wonderful episode of Wings and Beauty coming to you all the way from Chuck Guest House.
She's
The Lord has been faithful, the Lord has been good to us, and it has been one of the most powerful testimony sessions that we have experienced so far. And this month, you're going to be blessed. With us in the studio, I have one beautiful wing. Remember, I normally say that our testimonies become a key to open somebody else's prison. I may not know the prison that you are in right now, but as we continue engaging, sharing our testimonies, and just knowing that God is real and doing mighty and powerful things, please don't change that dial. Listen, get inspired, and know the same God who is performing this miracle has not changed. He's still seated on the throne. And with me in studio this wonderful evening is a wonderful lady, a mother, and I want her to tell us who she is, where she come from, how she grew up, and then we continue with our story. Karibu sana. God bless you for coming. Kindly let us know who we are as you talk to our viewer there. Wacha wajue wewe ni nani, umetoka wapi, ulilelewa wapi. Yeah, something like that.
Okay, thank you, Teacher Millicent.
Yes.
I'm grateful for you inviting me in this section. I'm very, very happy. And I have liked your word, wings, because most wings means we have wings to fly.
That's nice.
Thank you. And beauty is something which is beauty.
Yeah.
So I like your word. I'm Mary Njeri Njoroge. I'm from Kangemi. I'm a newborn again. And I'm ready who, yani mwenye huwa anaogopa Mungu sana, because I know where I have come from, where God saved me. So I like God, I love God, and I think all days of my life I will live to God.
Amen.
I'm from Kangemi, Mountain View Ward. I'm married with three, there are four kids, three boys and one girl.
Wow.
Mostly I was born in Kangemi. My parents were there at Kangemi, but they have to go to Nakuru.
Yeah. Okay.
That's where my, yeah, they relocated to Nakuru, but my place is at Kangemi.
So they relocated to Nakuru. Okay.
That's where I live.
Yaani umeshaliwa Kangemi, ukaolewa Kangemi, ukakaa Kangemi.
Yeah,
He, hata wewe na wewe.
that's where I'm born again there.
Yeah.
I've got my husband from Kangemi.
Ewo, si mtu anatokaga tokaga kidogo anaenda anaangalia ulimwengu.
Yeah, he's called Alex John. And ni venye alikuwa anaenda kunifundisha hesabu, so the connection was there.
Haya, wewe uliolewa na mwalimu?
He was just my boyfriend. So alikuwa ananifunza hesabu, so kwa hiyo hesabu
Anakufunza hesabu. Atiriri, wacha tuongee ukweli. Wewe ulikuwa unaenda kufanya hesabu ama ulikuwa unaenda kutafuta?
Sikuwa naenda kutafuta, but you know, in the process there, that's where I got my husband there.
In the process whereby hesabu ikaingia na ukawekwa kwa nyumba kama hesabu, ukahesabianwa na wow, that's nice.
Yeah, hesabu ikaingia. Yes. Yes, yes. That's how I got my husband.
But your husband is from Kangemi?
Yeah, my husband is from Kangemi.
Wow. Wow. Wow.
He's from Kangemi. And I have told you I have three children. And my life is there at Kangemi.
So you went to school in Kangemi. Which school?
Kangemi Primary School.
Unajua kuna Kihubuine, kuna Kangemi Primary.
Kangemi Primary School.
You went to Kangemi Primary, high school?
Yes. High school nikaenda Kagumo High, nikatoka Kagumo High nikaenda Mutitoni.
Oh.
Yes.
So haukusomea Kangemi High? Well, we bless, at least we bless the Lord.
Si kusomea Kangemi High.
Ulitoka toka nje.
Nilisomea Kagumo High iko Nyeri.
Yeah. Okay.
Nikatoka huko but nilitransfer nikaenda Mutito Machakos.
Wow. So huko ndio ulimalizia.
Yeah. Huko ndio nilimalizia.
Wewe ni alumni wa Mutito.
Yeah.
Now, let me call you by the name that I think I'm conversant with. Hiyo Mary Staki, Mama Peris.
Yeah. Mama Peris, yeah.
Mama Peris, you have grown in Kangemi, you have gotten married in Kangemi.
Yeah.
Ulimaliza shule, what did you do as your course? Ama ni nini ilikufurahisha ukafanya maishani mwako?
Let me say, si kufanya kosi yoyote, but venye nilimaliza shule sikukaa sana.
So I got married.
Kwa sababu mlikuwa mshafunzana mahesabu, sasa mkakuwa already mko kwa kitu ambayo imetendeka, sasa ukatembea tu ukakuwa added.
So yes. So yeah, I got married.
Oh, okay.
Yeah. But niko na experience so far.
So you got married without a cause.
Yeah, so far niko na course ya marriage.
Okay.
Because I know how marriage.
For how long have you been married, Mama Peris?
33 years.
Eh?
33 years.
You have been married for 33 years.
Yeah.
Tukuulize kwa kamera, uliolewa na miaka ngapi?
I think it was 20, 22 years. 22 to 23 years.
Mũndũ ũmwe. Unalala, unapinduka, unaangalia huyu mtu miaka 33.
Yeah.
Mkiangaliana.
Yes.
How has marriage life been?
Ah, my marriage imekuwa poa sana. So, naweza sema my husband is a husband from heaven.
Wow.
Yeah.
Ladies who are watching us from there, we have husbands from heaven.
Yes.
Just kneel next to your chair and just confess you need one like Mr. Njoroge.
Yeah, yes, Mr.
What?
Njoroge. Yeah.
Yes.
Yes.
You have not had any issues.
Yeah.
You have loved each other for the last 30, 33 years.
No, no, no. Imekuwa venye sasa watu huwa wanakosana. Me have never run away from home.
For 33 years.
For 33 years.
You have never packed to go.
No, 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 no. Tumekuwa, if we have issues, tunaongea tu na hiyo inaisha and we go on with our life.
Wow.
Yes.
Your parents are alive?
No, my parents are not alive. In fact, my dad went to be with the Lord when my mom was pregnant for me for, I think it was 3 months.
So you never saw your dad?
I never saw my dad.
Unamuonanga tu kwa picha?
Namuona tu kwa picha.
How do you feel having brought up without a father figure? And now you can talk to somebody who maybe ametoka kwa single parenthood na ameshindwa kusustain husband, anasema, "Me, I don't know how to handle men." And you were brought up without a father figure. How did you make it?
Ah, wacha niseme kuzaliwa bila father sometimes inakuanga so difficult. 'Cause my mom wakati alikuwa pregnant, alikuwa ananiambia alipita mashida nyingi sana. Alikuwa anaenda Marikiti anauza, anakuja, but unfortunate alirudi akapata kazi Kenyatta National Hospital. So nimekuwa tu na experience ya dads because my husband amekuwa dad ya watoto wangu. So I have that experience ya kukaa na dad because my husband is like my dad and he's my husband. So he plays two parts, my dad and my father.
And he has played the role very well.
And my husband. Yeah, very well.
Now, Mama Peris, you have said you got married without a cause na Mungu akakufanikia. I have known you to be doing catering.
No, it is not catering.
What is it?
Nilikuwa nafanya kazi na one company called Sunflower Tents and Deco. It is located at hapa Muthangari, Lavington. So wakati nilienda huko, I didn't have any course.
I wanted you to go there. Ehe.
Yeah, so I went there and I worked with those ladies. By the way, they were good people because kuna msichana alikuwa anaitwa Irene. She is from Crystal Events. Alikuwa anafanya huko, but saa hii ako na event yake. So alikuwa ananifunza how to do the decors, venye hizo vitambaa huwa zinamixiwa. In fact, ina deal na tents and decors. So unaweza kuwa na harusi, unatuita tunakufanyia. Unaweza kuwa na anything kama birthday, what and what, tunaenda tunakufanyia. By the way, si kuenda course yoyote.
Ulifunziwa hapo?
Nilifunziwa hapo. And still I would like to appreciate another guy called Pius Nzwiri. Huyo ndiye alikuwa ananifunza how to tie the tie backs. Ananiambia, "Mary, there is a flower." Ananionyesha hizo flowers venye tunafaa tuna tie backs. Kuna ingine inaitwa nini, rose flower, kuna butterfly. So I learned more from there.
Na ukashika hiyo kazi.
Nilishika kazi kabisa.
Na ukaipenda.
Yeah, nilipenda kazi yangu kabisa.
So Nasema hivyo kwa sababu I want us to, we are taking this story somewhere for us to get this testimony. This is Mary. Unapenda kazi yako, you have a loving husband, you have wonderful children.
Kabisa.
Na sasa umeingilia kazi ambayo haukuwa umesomea lakini umeipenda.
Niliipenda sana.
Now this time around you are going to get yourself at the place of work. Take us there.
Yeah. Sasa nilikuwa nafanya na hiyo tent and deco. So tulikuwa tunafanya kazi huko ndani kwa ofisi alafu huwa sometimes tunaenda kama kuna site, You have to go and do the decors.
I wanted to ask you that Mlikuwa mnaenda nje?
Yeah, tunaenda nje.
Okay. Not only within Nairobi.
Not within Nairobi. Tunaendanga kama walikuwa, tulikuwa tunaenda kama Mombasa, wanaenda, yani iko overseas. So ni iko na mama mmoja anaitwa Paris. Yeah, that is a company, Paris.
Oh.
So tulikuwa tunatoka nje tunafanya kazi, but I came to like that work so much. Nilikuwa napenda hiyo kazi. So hata nikiwa kwa kazi nilikuwa nafanya hiyo kazi ni kama yangu, 'cause I came to like it. So tukafanya hiyo kazi. It was one time my boss called me. I remember it was on a Friday. Akaniambia, "Sasa Mary, we have site at Kilimambogo." So you are Kilimambogo ukienda na Garissa Road.
Kilimambogo ni huku karibu na Del Monte.
It's the way through nini, Garissa Road. So he called, I remember he called me in the afternoon. No, it was not, it was noon. And she called me and she told me, "Mary," my, yani it was an assistant manager. She's called Beth. Beth akaniita akaniambia, "Mary, kuna kazi iko Kilimambogo and you are going with Linet." So I was, yani unasikianga, I was so happy. 'Cause sasa unaona ukienda mbali hivyo unafurahia. So Linet tukakuwa na yeye and we went there. Nakumbuka tulifika, unajua ukifanya kazi na events tunaendanga mapema. So kama ni vijana wanaenda kuweka tents kama 3 days before. So like now sisi kama harusi itakuwa on Saturday, tunafaa tuende on Friday.
Oh, it was a Wedding?
Yeah, it is a wedding. It was in hapo Kilimambogo, garden ingine inaitwa Wedding Gardens. Yeah. So tukaenda huko, tukaenda, in fact tulifika huko kama saa 10 juu jamu ilikuwa kubwa sana. So we went there and started our work. Yani kupanga meza, nini nini nini, kuweka hizo vitambaa, what and what, inaanzanga Friday. So unajua harusi huwa zinaanza saa 5 and you have to be ready. Ndio hao watu wakuje, you have to be ready. So kazi yetu ilikuwa inaanza on Friday. So tunaenda tunafanya deco, kila kitu. So on Saturday harusi ilifika, and I tell you, Pastor Millicent, ilikuwa harusi ilikuwa smart sana. It was so smart. Tulifanya na Linet, kuna vijana tulikuwa nao akina Mboro. So the start, harusi ilikuwa smart kabisa.
So now mkifanya hiyo harusi Saturday, it means you have to come back to Nairobi the same Saturday ama mtangoja Sunday for the unpinning of the tents and all that?
No. Sasa unaona kama sasa hiyo kazi ilikuwa far. So I had to stay back. But
Oh, wengine others came.
Yeah, Linet had another job, another site huko Karen. So yeah, alikuwa anafaa aende Karen. So I was to be left there. Unajua kuna vitu tunaita vessel yenye unaweka kwa meza, kuna vitu muhimu muhimu. So I was to be left there ili hizo vitu zote niziweke pamoja na niziangalie. But kuna, I think it was something coming to me. Siwezi jua ni nini, but I think God alikuwa ananiuse. 'Cause wakati tulimaliza site on Saturday, Linet akaniambia, "Mary, you are not going home. You have to be left behind." Nikamwambia, yani nilikuwa na
Ulikuwa unasikia kuna kitu iko na mvutano.
Nilikuwa nasikia niende home, nibaki, what what, but nikamwambia nitaona. So kuna msichana mwingine alikuwa anaitwa Charity, alikuwa ameleta maua. Sasa huyo anaua decoration yake inakuanga ya maua. Yeah. So wakati alikuwa anaenda home, nikamwambia, "Ai Charity, unaweza nipatia lift to Nairobi?" But unfortunate gari yake ilikuwa haikuwa na vacant. So akaniambia, "Mary, I would like to have to go with you, but my car has no vacant." So imejaa. Nikamwambia ni sawa kama imejaa, 'cause unaona ilikuwa imeelekea masaa ile mbaya. Na nilikuwa nataka nifike nyumbani haraka. So sikuwa nataka kuchukua transport ya barabara, nilikuwa nataka nichukue yenye itanifikisha haraka.
Yenye itakupeleka Express.
But unaona nilikuwa nimeambiwa juu hata Beth alinipigia akaniambia, "Mary, nitakutumia pesa ya room, utaenda ubook room ukae, sasa mfanye kazi ingine iendelee kesho." So kuna msichana mwingine pia alikuwa ameleta charger plates. Charger plates ni sahani zingine ukiweka kwa meza unawekelea sahani juu. So nikaenda kwa huyo msichana nikamwambia, Me, I don't want to be left behind. Can you please give me a lift to Nairobi? Akaniambia, unfortunately, tena gari yao ilikuwa imejaa. Oh God, what am I going to do? Nikaona sasa gari yao imejaa, nikaona anyway, wacha tu nibaki.
Wacha tu nilale.
Mungu anataka nibaki, wacha tu nilale. And that's what I did. Na nikalala. So asubuhi yake tukakusanya kila kitu, yani all the things, yani kama ni vessel tulikuwa tukaweka pamoja, kila kitu ikawa sawa. And we had a lunch with those guys. Lunch, in fact, kwa nini, kwa maoni yangu huwa naona kama hiyo ni kama unaambiwangwa the last supper, but hiyo haikufikiana juu tulikuwa na time, kuna nyama zilibaki huko, so tuka have lunch with those guys and we were so happy, we were so happy.
Mkuwa na raha.
So tuka have lunch, tukakula lunch. Sasa nikawaambia sasa tukaanza kukusanya vitu, but let me tell you, Pastor Millicent, kuna jamaa alikuwa anaitwa Maina. Maina alikuwa anafanya kazi Sunflower. He was our driver. Maina, he was a good guy. Yani yeye ndio alikuwa anakuja first nini round kuchukua hizo vitu. Sasa venye alikuja kitu around, he came around 6, 5:30.
In the morning? In the evening now.
No, in the evening. Sasa tuko Sunday. Sasa on 16th. Ilikuwa in the evening ya hiyo siku. Sasa venye alikuja, God huwa anakutumia and tunaambiwangwa unafaa the first voice, ukisikia first voice inakuanga ya Mungu. Because me, I had a first voice. Kuna jamaa tulikuwa tunafanya na yeye, alikuwa electrician. Yeye ndio huwa ana decorate mataa za harusi, anything. He's called Shadrach. So Shadrach, wakati tulikusanya kila kitu na tukaload lori yetu, Shadrach alikataa na mimi. Akaniambia, "Mary, you are not going anywhere." Nikamwambia, "Shadrach, no, I have to go home." Shadrach akaniambia, "Mary, you are not going anywhere." Nikamwambia, "Mimi Shadrach, gari iko hapa na ninafaa niingie nie. Unaona nilitoka kwangu Friday. Wacha tu niende nione my husband, nione watoto wangu venye wako." So Shadrach alikataa na mimi kabisa. So unaona naye Maina alikuwa na haraka ingine.
We have to go, it's getting late.
I think, I think hiyo haraka yake Mungu alikuwa anamuhitaji haraka haraka. So kwa maoni yangu. So Maina alikuwa ananiambia, "Mary, let's go, Mary, let's go." Na yeye Shadrach amekataa na mimi kabisa. Ananiambia, "Mary, no, no, you are not going anywhere." Nikamuuliza, "Shadrach, why? Kwa nini hutaki tuende na wewe? Tuende na Maina?" Akaniambia kuna van ingine inakuja, so that van ilikuwa na kijana alikuwa anaitwa Mwangi. So I have to call Mwangi na nikamuuliza, "Mwangi, uko wapi?" Akaniambia, "Niko Mountain View." Ndio sasa na sasa kukuja.
Anataka jitayarisha sasa kukuja.
Sasa hiyo ilikuwa si unaona tumeload van ya kwanza. Sasa van ya pili, That was the first trip.
That was the first trip.
Sasa second trip ilikuwa ya Mwangi. Sasa Shadrach akaniambia, "Mary, tutaenda na na Second trip.
Na second trip.
Nikapigia Maina, nikapigia Mwangi, nikamuuliza, "Mwangi, uko wapi?" Mwangi akaniambia, "Hapana Mary, niko Mountain View, ndio nakunywa petroli ndio nikaangalia nikaona saa hii ni saa 1 inaelekea, so nikienda na Maina nitafika Nairobi saa 3, saa 4. Na saa hizo nimepigia mzee wangu nikamwambia, "My dear, ningoje, by saa 4, saa 3 nitakuwa nimefika home." So my husband knew I was coming home, so he was waiting for me. Akaniambia, "Mary, I'm waiting for you, yenye tumekumiss juu hujawahi toka huku hizo masiku zote. So we are missing you. Fika salama na muwe na safari njema." Tukaachana na my husband hivyo. So Shadrach, imagine, alichukua bagi yangu akaificha ndio nisiende. But Maina alikuwa anamwambia, "Mary, wachana na Mary, you know Mary has a husband, ako na watoto wanamngojea." So Shadrach hiyo nini tu akaniambia ingia, akaniambia, "Mary, uko na pasi yako?" Nikamwambia, "Pasi iko kwa bag." "Uko na phone yako?" "Iko kwa mkono." "Ni nini ingine? Panda gari, wataleta vitu zingine kwa ofisi, au sio watu walikuwa watachukua pesa yako ama nini. Tukifika tao nitakupatia fare uende wapi? Uende Mpaka Kangemi."
Uende home.
But Shadrach alikuja tu na huzuni. Yani that God, mi nasemanga Shadrach alikuwa ametumiwa na Mungu. So alikuja na huzuni.
But Yeah.
Yeah, alikuja na huzuni nyingi akaniambia, "Mary, sikuwa nataka uende, but Anyway, nimekurelease, enda na Mungu. Na venye Shadrack ameniambia, nikamwambia sawa Shadrack, wacha tu tuende. Juu unaona nani Mwangi ako mbali na kitambo Mwangi akuje
Nitakuwa nimechelewa sana.
Nitakuwa nimechelewa. Imagine atoke Mountain View akuje all the way to Kilimambogo.
Kwa hivyo mtakuwa mkifika Kangemi na huku kitu saa 9 asubuhi, maasubuhi.
Tutakuwa saa 7, saa 6. So hivyo sikuwa nataka, and nilikuwa na remember my husband is waiting for me. Na nilikuwa, unajua, I do love my husband so much. So nilikuwa nataka, niko na hiyo ya haraka ya kwenda kumuona na hiyo haraka ya kwenda kumuona. So ni Maina, yani unaona Mungu kama anataka uende kwa glory yako huwa anakutumia sana. Maina, wakati tulikuwa tunaenda
Mna drive sasa.
Sasa akaniambia, sasa tukaingia kwa gari. Kuna jamaa alikuwa anafanya huko kwa site, akatuambia, "Ah, unajua sasa huku hakunanga mafuta ya kupika ya nini, kerosene. So just give me a lift unipeleke kama tuseme kama ni Sodom na Waruku, tulikuwa tumweke hapo aende achukue mafuta." So tukambeba, tukamwambia haina shida, wewe panda gari tukubebe. So naenda nikicut story yangu. Sasa huyu kijana tulimbeba na tukaenda tukamweka
Penye alikuwa ananunua mafuta ya taa.
Penye alikuwa ananunua mafuta ya taa. But before Maina, let me go back a little bit. But Maina, wakati sasa tuliongea na yeye, akaniambia, "Mary, unajua nimetoka Karen haraka haraka, hata sijakula. Sasa so tukifika Thika, mimi tutasimamisha gari kwanza niende Kwanza niende nikule."
Nikule.
Nikamwambia Maina, mimi sitaki food 'cause unaona tulikuwa tumekula lunch hours. Akaniambia, "Hata kama Mary hutakula, we utakunywa tu cha, but sioni kama naweza fika Nairobi.
Niko na njaa.
Niko na njaa sana." So nikamwambia haina shida. Unaona sasa tumemweka huyu kijana, sasa ni kuelekea. In fact kutoka Wedi Gardens mpaka mahali accident yetu ili happen, I think it was just like 5 to 6 kilometers. So ilikuwa ni karibu sana na ile site tulikuwa. So tukamuweka. But on our way, mimi niliona Nissan. Maina, yani Maina ni wale watu wanaendeshanga polepole. Anasemanga afadhali tuende polepole, Afadhali boss yetu atupigie kwa kelele kwa nini tumekuwa late.
Tufike.
So alikuwa tu hakuwa na hiyo haraka ya
Si ati tunaweza sema the guy was on a big speed.
He was not on speed. Uwanga anatuambia afadhali tuchelewe kuliko tuende haraka tufanye accident. Tukifika huko tukichelewa, tutaambia Paris kwa nini tumechelewa. So yeye hananga hiyo speed ya gari, naendanga tu polepole. So sisi tukaanza safari yetu. Anyway, tukafurahia.
Umeona Nissan sasa.
Yeah, sasa si unaona tumeweka nani?
Na hiyo barabara ni one way because kuna venye na kuna hii na hii, sasa ni hii yenye maybe mtu ana overtake hivi.
Ni one way, yeah. Yeah, inakuanga hiyo ni one way. So wakati tulikuwa tunaenda yani tumetoka kwa hiyo stage tunaenda kwa stage ingine, niliona Nissan imekuja and it was in a high speed, ilikuwa na speed kabisa. Unajua sasa hiyo ni saa 1 venye unaonanga, ilikuwa inaelekea saa 1, ni venye unaonanga weather inakuanga, unaona ni saa 1 but inakuanga kama 6. Ni venye sasa kuna mwangaza, light iko sawa, unaona kila kitu. So ilikuwa inaelekea saa 1. Mi nikaona Nissan imetoka from Thika, imekuja tu kwa speed, imekuja kwa speed. Ai, but I told Maina, "Ai Maina, unaona hiyo Nissan venye inakuja speed?" Akaniambia, "Hey, Mary." Akanyamaza, hakuniongeresha, aliniita tu Mary, hakuniongeresha. So the Nissan ilikuwa inataka kuovertake boda, naona sasa inataka kuovertake boda, but boda amekatalia kwa barabara. So nilipata ka experience kamoja 'cause niliona kama gari iko kwa speed na inakuja kucause accident, huwezi kuicontrol, lazima iende tu na hiyo speed. So Nissan imekuja tu mbio, naye boda amekatalia, anataka kuovertake na huyu amekatalia kwa barabara. So nikaambia Maina, hey, naona Maina anijibu, but wanga nakumbuka maneno zenye Maina ameniambia, wanga zinanikujia tu kwa masikio yangu and sidhani kama nitawahi sahau hizo maneno. Maina aliniambia, "Mary, Tuko kwa accident mbaya sana.
My God.
So nitafanya bidii nione venye nitasave mioyo yetu. Naona? But uanga nashukuru Maina cause most of the drivers uanga wanajisave.
Wanajisave.
But Maina hakujisave. Maina alifanya bidii venye atatusave sisi wenyewe. So unaona Nissan ndio imekuja imekaribia. So Maina akaanza kupeleka gari kando kando ya barabara. Naona sasa anaitoa ndio ile Nissan ikuja kama imepita. So akapeleka gari kando kando ya barabara.
So this time bado unaangalia hivi, are you not shouting Jesus? Are you not saying anything? Umenyamaza tu.
Wacha nikuambie, nani Pastor Millicent, accident ikihappen kuna venye sijui ni nini inashikanga mtu. For me I remembered, niliuliza Maina, si umekaa tu kwa kiti hivi?
Yes.
So niliuliza Maina, Maina, what? Nikainua kichwa, what? Sasa Maina amepeleka gari kando. So ile Nissan ilikuja, ilikuwa inataka kuavoid. Sasa venye ilifika kwa vani yetu, ilikuwa inataka kuavoid kugonga boda. So ile hali ya kugonga boda ilikuja kama imeingia chini ya lori. So me what I remembered ni mwangaza niliona imejaa kwa gari. Nikasikia yani mlio ingine ilikuwa bang, unaona hii?
It was a head on.
Ila it was head on collision.
Kai.
Ilikuja ikagonga, so unaweza angalia speed ya ile gari na lori yetu ilikuwa, yeah, cause lori yetu ilikuwa na viti ndani, kuna vitu zingine tulikuwa tumeweka ndani.
Yeah. Na ujue lori iko na uzito.
So unaweza angalia hiyo impact ya Nissan speed na lori venye ilikuwa imejaa. So mimi venye naweza kumbuka, niliinua tu kichwa nikaambia God, what is happening? Nikasema, Maina, hiyo ndio ilikuwa mwisho wangu. So from there, from there ni story nilikuwa napewa cause nilienda in a coma.
You can't, from there you can't say anything else.
So but sasa story sasa nikuelezee venye nilikuwa naelezewa cause nilienda Kilimambogo. Unajua sasa
Now, before we go there, my dear, this is head on. It has happened.
Yes.
You have gone blackout.
Yeah.
You don't know whether you are hurt or what.
I don't know.
Penye ulijisikilia, wachana kwanza na hiyo ya kuambia hiyo tutasikia. Hii penye ulijisikilia sasa, umejisikilia wapi? In which hospital ama were you rushed? Ulijisikilia wapi?
Sasa wacha nikurudishe nyuma kidogo kwa hiyo accident ndio tukuje kwa hospitali.
Yes.
Sasa venye niliambiwa mimi, wakati mlango yangu ilifunguliwa ni kuanguka nilianguka.
Okay.
Mi nilianguka. But sasa venye nilianguka, wenye walikuja kunisaidia, they thought I was dead.
Okay.
'Cause hata wale waliona hiyo accident ilikuwa ya Thika Garissa Road 2017.
Yeah. Ilikuwa kwa news.
MP ilikuwa kwa news, ilikuwa yani kila mahali, all the stations ilikuwa huko.
Yes.
So wakati MP wa Thika alikuwa anatangaza, alisema Nissan ilikuwa na 22 occupants, watu wazima walikuwa wawili and they all perished. Van ilikuwa na watu watatu, of which mmoja tulikuwa tumemweka, so I was me and my driver.
Oh, huyu wa maziwa, huyu mwenye, I mean, huyu wa kununua kerosene mlikuwa mshamdrop.
Huyo tulikuwa tushamdrop.
Okay.
So tulikuwa tumebaki na Maina peke yetu. So and the van had three occupants and they all died. So MP alisema kila mtu so hata news ikikuja kwa TV, kwa redio, kwa kila kitu, watu walijua everybody died.
Alikufa.
So walijua tu hakuna mtu alisurvive. So mi nilirushwa tu, naona tu venye watu maiti tu kichukuliwa tu narushwa.
Yes.
So mi nilirushwa tu cause I was dead. Nilikuwa nimekufa.
Umerushanishwa na wengine.
Yeah, because they thought I was dead. But kuna askari mmoja wanga nampongeza sana, anakuanga Ngoriva station, anaitwa Chilchil, Bwana Chilchil. Huyo ndiye alikuja. Sasa venye alikuja, venye sasa wanaseparate hawa watu, akakuja akashika pulse yangu, akasikia, "Hey, this girl is alive. Ah, huyu mama hajakufa, he is alive, she is alive." So venye alikuja karibu na sasa akanichukua. So akakumbuka huyu Mary sasa Mungu amempatia usingizi. Akiamka Aone venye watu wamefanya accident, venye mili zimetapakaa kwa barabara, 'cause Nissan iligongwa ikawa mkate.
Yes.
Unaona hiyo impact?
Yes.
Ilifinywa, ikafinywa, ikafinywa kabisa. Kama sasa Teacher Mili, nani, Pastor Millicent, kama kiti ya driver ya tatu, ya pili inatolewa huko, inang'oka, inatolewa huko, ingine inatolewa huko, mwenye alikuwa amekalia hiyo kiti ako wapi? So unaona ni accident ilikuwa mbaya, mbaya, mbaya. So Chirchir wakati alikuja akanishika, akapata pose yangu iko sawa ya aliniweka kwa hiyo.
There is a pose. Yes.
Unaona hiyo nini ile yao wanakujanga kubeba nao watu. Hiyo gari yao ndio aliniweka ndani. Akanikimbisha Kijabe Hospital. Huko ndio nilienda level 5. Huko ndio nilipelekwa.
What?
Sasa venye nilipelekwa huko, nikapelekwa sasa huko Thika level 5.
Yes.
Sasa yeye ndio huwa ananipatia story venye aliniokoa. Akaniambia, "Mary, niliona tu nikuchukue nikupeleke." So wenye walibaki huko walibaki wakinitafuta. Kuna mama alikuwa kwa van na hatumuoni.
Hatumuoni. Okay.
But already alikuwa ameshanichukua na amenipeleka.
So now remember, Patrick alileta bag.
Aliniletea.
Kwa hivyo sasa kuna some information zile ambazo zinaweza fikia daddy nyumbani, apigiwe simu.
Aliniletea.
How will people come to know that wewe haujakufa na kuna mtu ambaye amekusaidia, amekupeleka Thika level 5?
Sasa unajua simu yangu ilipotea kwa nini, kwa accident.
Yes.
So my things zilipotea, kama ni simu, unajua kuna wale tena wanakujanga sasa wanataka kuchukua hizo vitu.
Yes.
So nilikuwa na pesa kwa hiyo simu, kwa simu nilikuwa na pesa zingine zilikuwa kwa purse. So walikuja wakazichukua. So wakati nilikuwa sasa nikiwa Thika level 5, niko kwa x-ray.
Okay.
Sasa venye niko kwa x-ray, hapo ndio nilirudisha fahamu. 'Cause Shadrack huwa ananiambia nilienda into coma like 3 to 4 hours.
Okay.
So sasa niko kwa x-ray room. Sasa hapo ndio nilijisikia, nikasikia huyu ni Beth anaongea na tukuwa na yeye kwa site. Nikasikia kuna mama mwingine alikuwa anaitwa Claudia.
Oh, they came. Yes.
Walikuwa site karibu. So wakati unajua sasa kuna nini, log, huwa tunavaa shati kona log ya namba za kazi.
Okay. Yes. Yes.
So wale walikuja kutuokoa walichukua hiyo.
Oh, mkitoka kwa site haukuchange nguo za kazi, ulikuwa tu nazo.
Siku change, nilikuwa tu na hiyo shati ya kazi.
Wow.
Alafu Maina ile overall alikuwa amechukua bado ilikuwa na telephone number.
Okay.
So walichukua hizo telephone number wakapigia bosi yangu. Kuna kampuni ingine bado ya events ilikuwa inaenda Garissa. Wakakuja wakasema, "Hey, hii event tunaijua na kuanga ya tunaijua hii inakuanga Lavington." So walichukua hizo namba wakapigia bosi yangu. Wakamwambia tulikuwa tunaenda Garissa na tumepata gari yenu imefanya accident.
Accident.
So Beth walikuwa karibu.
Okay.
So hao ndio walikuwa first people to come to the site.
You are on the x-ray kwa whatever stretcher, whatever they call it.
Yeah.
Were you feeling any pain ama sasa mwili imekuwa numb?
Saa hizo mimi wakati unaona sasa wakati nilirudisha fahamu, sasa nilisikia watu wamejaa. Sasa nikashindwa huyu ni Shadrack, nilimwacha site. Niliona sasa ukienda into coma inakuanga ni kama usingizi, umelala. So inakuanga ni kama umeamka kwa hiyo usingizi, ina deep sleep.
Okay. Yes.
Sasa inakuanga ni kuamka umeamka. So sasa wakati niliamka nikawauliza, "Hey, kwani niko wapi? Hey, what happened?" Shadrack akaniambia, "Mary, you are in a hospital." Nikamuuliza ni nini nafanya huku?
My God.
Shadrack na yeye amenyamaza tu, amenyamaza tu. Nikamuuliza, akaniuliza, "Mary, unaweza kumbuka namba za mzee wako?" Saa hizo unajua sijisikii, yani niko tu sisikii kama niko na kitu.
Yeah.
So akaniuliza, "Mary, unaweza nipatia namba za bwana yako?" In fact, namba za bwana yangu sometimes nilikuanga nasahau, but nakwambia nilitoka into a coma, but nilimpatia hizo namba.
Exactly.
Exactly, nikampatia namba. Akaniambia sasa wacha tupigie mzee wa. Kabla ampigie nilienda, unaona sasa ni venye umeamka unavuruta mguu ndio ushuke kwa kitanda.
Unajistretch.
So nilivuta mguu ndio hey, I tell you, ile uchungu nilisikia, huwanga naambia Mungu, I don't want any of my family.
My God. You cannot even wish it to an enemy.
Yeah, hata enemy. Watu wenye wananijua, those people who know me, those people who don't know me, sitakubali mtu apitie the pain I passed through. 'Cause nilisikia uchungu ingine ni kama venye unaweza chukua wembe ukatakate mtu ama uchukue kisu ustab mtu. So ilikuwa uchungu, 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 ilikuwa uchungu mbaya sana. So kazi yangu ilikuwa tu ni kupiga nduru. So ile nduru nilipiga ili alert all patient in Kilima, nani, Thika hospital.
In Thika level 5, yes.
Juu nilipiga nduru, ilikuwa nduru kabisa. So mimi nilijipata nimewekwa mbao side hii, mbao side hii, Mbao.
Mbao.
Sasa venye walinitoa kwa hii mguu.
Kwa hii mguu.
Sasa sikuwa nimeanza, sasa ni mbao tu nilikuwa nimewekwa. So hiyo mguu ilikuwa uchungu. So Shadrack alipigia my husband, akachukua simu, akamwambia, "Hey, do you know Mary?" Akamwambia, "Yes, Mary ni bibi yangu na ninamtarajia kwa Kilimambogo kazi, so namtarajia Anakuja.
Anakuja.
Akaniambia, "Hapana, Mary hawezi fika, Mary amekuwa kwa accident."
Mwathani.
What? Amekuwa kwa accident wapi? Thika, mahali panaitwa Makutano. Hiyo town ilikuwa inaitwa Makutano. Amefanya accident hapo Makutano. Akamuuliza, amefanya haya, kwani ilikuwaje? Shadrack akakata simu. Mary ako aje? Sasa husband alikuwa anamuuliza. So unaona sasa Shadrack hajui niko aje.
Ameachwa somewhere sasa hajui kama hii story ninapewa amekufa ama ako hospitali ama ya.
Akakata simu.
Wa.
Venye sasa alikata simu. So Shadrack nilimuuliza last day, kwa nini ulikatia mzee wangu simu? Akaniambia your husband alikuwa na maswali, so it was coming question with another question. Saa mi sikuwa najua nitamweleza aje, nitamweleza uko aje, na tayari unaona venye uko. So mimi sikuwa, so my husband alimpigia simu sita kama hachukui simu. Venye alimpigia simu akampigia, sasa simu ya saba ndio alichukua. Akamuuliza, "Mbona nakupigia simu na uchukui simu? Mko na nani hapo?" Akamwambia, "Tuko na Beth hapa." "Na sasa kama mko na Beth hapo, naweza ongea na Beth?" Akamwambia, "Hapana, huwezi ongea na Beth juu Beth ako in a shock, so hawezi ongea na wewe." Akamuuliza, "Kwani Mary ako aje? Si uniambie Mary venye yako. Kama amekufa niambie tayari amekufa."
Because right now sasa baba ako in a dilemma, haelewi.
Akamwambia hapana. Akamwambia, "Mi najua bosi yako anakaa wapi, najua anakaa Mountain View. Na hata kama ni usiku nitaenda Mountain View anieleze hiyo story venye iko." Akamwambia, "Hapana, Mary ako sawa." Akaniwekelea simu. So mi sikuongea na my husband, ni nduru tu nilikuwa napiga.
Oh my
Nilikuwa tu napiga nduru. Akakata simu. So my husband the next day
So sasa right now umechukuliwa huko bado Thika level 5, Mko huko, you're being done X-ray na all that.
Nimechukuliwa level 5. Niko huko.
So atakuja the next day.
Atakuja the next day. Sasa by imagine by 4 alikuwa Thika. Na hakuna mtu ameeleza nyumbani.
Ametoka tu.
Ametoka tu, hata hakuna mtu aliambia ati Mary amekuwa kwa accident, hakuambia watoto. My sister in love alikuwa hapo, hakumwambia chochote. So alichukua tu gari na akakuja. Gari yenye aliingia, watu tu walikuwa wanapiga story kuhusu Kilimambogo accident.
hiyo accident.
So alikuwa anasikia watu wanasema, hiyo gari venye ilikuwa, watu wote walikufa. So hivyo. So my husband alikuwa anasema hata ama ile nduru Mary alipiga ya mwisho Hiyo ndio alikufa.
ndio alikufa.
'Cause unajua watu wanaongea kuhusu hiyo, akiingia kwa hii gari anasikia tu watu wanaongea kuhusu hiyo accident.
My God.
So alikuwa anakuja achukue mwili ama achukue Mary mwenyewe. So alikuwa tu 50-50, hakuwa anajua kama nimekufa ama sijakufa.
Sasa during this time that you're in level 5, umeanza kuhudumiwa besides the x-ray, wameanza kukuhudumia, and what was the problem? Waliona nini?
Waliona problem ilikuwa ni mguu, juu nilikuwa nimevunjika mguu, nini, thigh yangu ilikuwa Thigh ilikuwa imevunjika kabisa.
Umevunjika kwa thigh? Keke.
It was yani kalikuwa kamebaki tu kamfupa.
Ile ku like, My God.
Unaona?
Ehe.
Haya, hip joint ilikuwa imecrushiwa kabisa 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 kabisa. Pelvis bones ilikuwa inakaa hivi. So waliangalia wakaona, saa venye husband alikuja na sasa hawa kazini, they decided, wakasema sasa Mary hawezi tibiwa huku. Anafaa Aende kwa hospitali specialist wa mifupa. So they were discussing tumpeleke spinal, hiyo spinal inakuanga, I think inakuanga
Hapa nini? Amref.
Yeah. Ama tumpeleke kwa hospitali ingine ama, but my husband na my boss akasema hapana, Mary should go to Kijabe Hospital because Kijabe Hospital wanakuanga expert wa mifupa. So I had to go there. But mimi wacha nikuambie, Pastor Millicent, siwezi nikakwambia venye nilitoka Thika nikaenda.
The pain was too much.
I don't know. Uanga because hata waleo huwa na imagine venye nilitoka huko, but I don't know. Sijui nilitoka huko aje.
My God.
So nilikuwa nauliza my husband venye nilitoka Thika nikaenda Kijabe kuliendaje? Ananiambia, "Mary, wewe ni nduru tu ulikuwa unapiga." Hakuna kitu ingine.
Because of that movement, you know.
Yeah. Kwanza ikienda kwa bump.
Kwa bump.
Si unaona venye nini ambulance inaendanga mbio.
Yes.
We kazi yako ilikuwa tu ulikuwa tu nduru. 'Cause hata Beth na Claudia wakati waliambiwa waingie Kwa ambulance walikataa.
Kwa ambulance.
Walisema hapana, hawezi vumilia kuona uchungu yako. So wao walichukua gari yao na mimi na msichana mwingine tulikuwa tunafanya na yeye. Sasa hao ndio waliingia kwa ambulance.
You have been taken to Kijabe Hospital now.
Sasa nimepelekwa Kijabe
Sasa kwa hivyo inamaanisha the problem has been seen. Sasa ni wao waanze kukufanyia kazi.
Sasa nilifika Kijabe Hospital tarehe 10 na ilikuwa on 18, ilikuwa on Monday. Sasa Monday nikafika Kijabe Hospital. Kijabe Hospital, those people, they are nice.
God bless them.
Ni watu wanakuanga.
Kijabe Hospital, we love you so much.
Yeah, we love, and I love Dr. Mushiri because my doctor was called Dr. Mushiri na alikuwa na wengine. Ukienda huko unapatiwa kama madaktari watatu. So nilienda Dr. Mushiri, yeye ndio huwa alinichukua. Or they have to do their test because hata kama nilifanyiwa Kijabe, they have to do their own.
Thika level 5,
Yeah. Walinifanya nikaenda nikafanyiwa kila kitu. Sasa treatment zangu hapo ndio zilianza.
Now, ma'am, umetuambia ume break thigh, ime break, Hip joint ime crash, Na pelvis whatever nayo.
Ime break. Crash. Pelvis.
So wataanza wapi, waache wapi? Kwa sababu now all this, it means you have to enter theater.
Yes. Sasa venye nilikaa huko on Tuesday, daktari akakuja. Unajua sasa huko hawangenipeleka kwa theater tu mara moja, immediately.
Immediately.
'Cause si unakumbuka bones zangu venye zilikuwa zimecrack. So nilihave kuwekwa mawe. Na wacha nikwambie, it was another experience. 'Cause wakati walikuja, unakujanga unadungiwa like now.
Unadriliwa.
Unadungiwa hapa, unadriliwa. Si unaona hizi nini signs.
Oh, these are the signs. Oh my God.
Unadriliwa, unawekwa hizo chuma.
Oh my God. Oh my God.
Sasa ndio waweke hiyo mawe.
Ile zenye ninaendanga hospitali nakuta kama ni aerial.
Hiyo inawekangwa mawe. Ndio sasa mifupa ishikane, unawekwa mawe. Sasa yangu nafikiria ilikuwa kg, ilikuwa six.
It must have kgs.
Yeah. Yangu nafikiri ilikuwa 6 to 7 kg. Ndio uwekwa, ndio hizo mifupa zishikane.
Now, ma'am, hii wakati unawekwa hizo chuma na unainuliwa na mawe, are you on any anesthesia? Uko kwa dawa yoyote? Uko kwa Panadol? Uko kwa dawa kama sindano?
Hiyo lazima wakudunge hiyo dawa Ya kugandisha.
ya kugandia?
Hiyo sasa lazima wakudunge, lakini hiyo hawakupeleki theater, wanakufanyia tu kwa kitanda. But unaona wakati walikuwa wanaweka hizo ndio waweke hiyo mawe, ilikataa kutoka hii side ingine. Hiyo.
Unadriliwa na ni kama kudriliwa.
Inakuanga kama needle. Niko nayo kwa simu. Na sasa lazima udungwe ikuje ndio wafunganishe, ndio sasa uwekwe hiyo Mawe.
Mawe.
But hiyo haikutoka haraka. So madawa ziliisha kabla itolewe hii side ingine. So unaweza angalia ile uchungu nilikuwa nayo. So hawa walikuwa wananiambia hawajui kwa nini cause yangu ili take time. So uchungu, nakumbuka my boss Peris alikuwa amekuja kuniona. Na Peris venye aliona venye hiyo experience nilipass through, alisema, "Mary, sitarudi Kijabe tena. Nitarudi Kijabe mpaka upone."
Until upone.
So that was that, hakurudi tena. 'Cause ni wale watu unaonanga wanasikia huruma wako na roho.
wako na roho changa.
Yeah.
Now umewekwa mawe. How long are you going to stay with this mawe kabla haujaingia theater?
Nimewekwa mawe. It was only 3 days. Nilikaa 3 days.
So sasa umehangiwa juu.
Haikuhangiwa, saa niko kwa kitanda, nimewekwa, sasa imehang tu kwa kitanda.
Imewekelewa tu. Oh.
So Kijabe huwa hawangoji ati upone hii wakupeleke theater hii.
Now I wanted you to tell me that. Will they wait for one place to get healed so that, ama watafanyia zote pamoja?
Sasa venye Kijabe Hospital huwa wanafanya, sasa si unaona nimetolewa hiyo mawe after 3 days.
Yes.
I can remember it was on a Tuesday. Sasa daktari akakuja akaniambia, "Mary, sasa tuna have kukupeleka theater, tutakupeleka theater 'cause your bones were cracked, so tutakuweka chuma ya femur." Hiyo inakuanga femur, chuma inakuanga sasa ndio hizi unaona inapitishiwa hapa, hizi ni za kuwekwa nails. Sasa wakaniambia tutakupeleka theater ndio tuende tukuweke chuma ya hiyo femur.
So inamaanisha sasa hiyo chuma is what you're going to live with forever.
Yeah, it was supposed to be. But itafika hapo sasa. Story itafika hapo. Sasa si unaona nimeenda nimewekwa hiyo chuma on Tuesday. Lakini uchungu, nilikuwa na uchungu uchungu. Naona sasa wameenda wameweka hiyo femur. Venye tu nikapelekwa sasa theater na nikatolewa theater, wameweka hiyo chuma.
So wamehudumia thigh, the hip bado haijaguzwa Na pelvis haijaguzwa.
Na hip hiyo haijaguzwa. Hiyo bado haijaguzwa. Sasa wanaanza na moja. Sasa unaweza experience wameanza na moja, na unajua kitanda ya hospitali unalala tu hivi, huwezi jigeuza, huwezi inuka, huwezi fanya nini. So uchungu wameweka femur, but uchungu ni kama sasa ilikuwa tu inazidi inazidi. Sasa daktari, nakumbuka mi sikujua ati niko na hiyo problem yote, so I came to knew the venye wananitreat, ndio nilikuja kujua mashida yangu ilikuwa wapi. So nakumbuka daktari alikuja the next Tuesday, ilikuwa on Monday. Akaniambia, "Mary," nikamwambia daktari, "mimi pain yangu haiishi. Kuzi nikijaribu kufanya hivi nasikia all the pain, yani kwa hip nasikia pain ingine huku." Akaniambia, "Mary, I have good news and bad news." Nikamwambia, "Doctor, start with bad news, because kama hii mguu imekataa, you can just cut it and remove it because of the pain. Kama imekataa, just come and cut my leg, itoke tu, niache kusikia ile uchungu nasikia." 'Cause mimi sikuwahi lala, nilikuwa tu nakaa mchana, usiku yote inaisha kama sijafunga macho 'cause ya uchungu. Akuja akaniambia, "Hapana Mary, wacha ni start na good news. Chuma tuliweka na imekukubali, imekaa."
Oh, chuma inaweza kataa mtu.
Eh, kuna zenye uanga zinakataa. Lakini yangu sasa akaniambia, "Yako iko sawa, but you have a second operation." Oh my God. So I have another operation na venye uchungu iko. Oh my God. Nikaambia daktari, "This is the first operation, this is the second operation. Na hii venye nasikia uchungu, daktari, what about the second operation? Sasa si nikukufa nitakufa?" Akaniambia, "We have to do it because your hip joint ilikuwa imecrushiwa kabisa. So we have to go and put a plate," inaitwa plate. Inaenda kuwekwa. So nikamwambia, "It's okay, kama hivyo iko sawa, sitapingana na wewe."
Na these are not, ma'am, these are not operation of few hours.
Operation ya kwanza ilichukua 9 hours.
Kwa theater.
Kwa theater ilichukua 9 hours. So nilikuwa nirudishwe sasa hii next Tuesday. So unasikia wangoji hii ipone. Wanaenda na zote. So hii ya hip ilibidi tena niende kwa operation. Sasa kwenda kwa operation hii ilichukua 13 hours.
Kai.
'Cause niliingia kwa theater, nakumbuka niliingia kwa theater 12 noon na saa 5 ndio nilitoka.
Saa 5 ya usiku.
Saa 5 ya usiku. So my husband came to visit me na kuna my uncle pia alikuja kuniona. So wenye walikuja kuniona, my husband alikaa akakaa akakaa akashindwa, "Hey, Mary atoki hosi." So yeye yeah, aliambiwa tu na daktari, "Wenda nyumbani ukuje asubuhi," but my uncle refused. Akasema, "Mimi siendi mahali. Imefika saa 4, saa 5, Mary kwani hajatoka theater? Kama Mary amekufa, what is happening?
Kwani what happened?
Kama Mary amekufa, let us know. Niende nikijua Mary lakini uncle aliambiwa, "We uncle, we ni uncle yake, enda nyumbani.
Amekufa.
Kama Mary amekufa, tutatoa habari kesho Mary amekufa." But Mary ako safe. So unaona, na all that time sikujua, sina hata clue ya Maina. 'Cause unaona, sina clue.
Kwa sababu sasa mlinyamaziana pale penye ulisema, "Oh my God," kwa hivyo hujui Maina ako hospitali wapi.
Sasa sijui Maina ako hospitali gani, nini nini nini.
Sasa my boss alikuja, nikamuuliza, "What about?" Nilikuwa nasikia Maina ako nini, walikuja wakaniambia Maina ako Kenyatta Hospital, anatibiwa huko. So nilianza sasa ninaanza kurudisha fahamu zangu polepole pole pole.
Kwenye tulikuwa nini ya.
So wakati watu walikuwa wanakuja, anyway it was on a December, lakini watu walikuwa wana float. I thank Kangemi people. My friends walikuwa wana float Kijabe Hospital, na saa hizo fare ilikuwa, unaona ni ma December, yani fare ilikuwa kubwa sana, but hawakuangalia pesa yao. Those people, they came to see me. Walikuwa na float kwa ward mpaka watu wananiambia, "Hey, Mary, kwani umetoka wapi? People are floating in your ward." Ninawaambia ni God, na venye unajua unafaa Ukiishi na watu na uishi na watu vizuri na upendane na watu vizuri, matokeo yako.
Ukiishi na watu.
Kuna mama alikuwa anatuambianga, lakini she is late, alikuwa anaitwa Waruraya. Alikuwa anatuambia, "Ithiĩ wanathiĩ wĩra wanaruta, one day God will Yani kwenda ulienda kazi ulifanyia mtu, maybe kuna kitu ulifanyia mtu kizuri, God anakulipa, one day God atakulipa.
Will pay you.
So I knew God ananilipa. Labda kuna mtu nilihelp, kuna mahali nilienda, kuna mahali, so all that glory.
So how will you know about Maina?
Sasa Maina sijajua mambo yake.
Na hautauliza?
Nauliza Maina ako aje, wananiambia Maina ako Kenyatta Hospital. So kwa akili zangu nilikuwa najua Maina ako Kenyatta Hospital. So watu wenye walikuwa wanakuja kunivisit nilikuwa nawaambia, oh, yani unaona unatoa ushuhuda yako, unasema, "Oh, I glorify my God to escape that accident with Maina and I praise God." Yani nilikuwa ushuhuda yangu ilikuwa inaanza na Maina. Mungu alituokoa na Maina. Yes, they told me Nissan kila mtu alikufa.
But wewe unajua kwa kanta
mimi na driver yangu wangu tuliseviwa. So even the doctor alikuwa amewaambia kama mtu atakuja Kijabe Hospital na aambie Mary Maina amekufa, asikuja kumwona Kijabe. 'Cause Mary sahii akijua Maina amekufa,
Yeah, hiyo strength ya holding on itaisha.
Mnaweza mpata mochari ama mpate ako ICU ama kwa vitu zingine.
amekuwa mwenda azimu. My God.
Kwa hivyo hata ward walikuwa wanajua, hakuna hata ward walikuwa wameambiwa na daktari, mkisikia mtu anakuja kuambia Mary Maina amekufa, stop that person and tell Mary Maina is still alive. So mi nilijua Maina ako alive. So nikikuja kutoa ushuhuda yangu nilikuwa natoa na ushuhuda na Maina. God saved me with Maina. Na ninaombea Maina akiwa Kijabe Hospital and I know Maina is still praying for me. So najua Maina atapona. So hata nikienda theater, daktari alikuwa ananiambia, "Mary, see you call your boss and tell him na umwambie Maina akuje Kijabe Hospital tumtreat ni mkiwa wawili, mtoke tu mara moja." Namwambia nasikianga Maina ako Kenyatta, ako mahali pazuri. So I know.
So how long is this time now?
Sasa nimekaa huko wiki moja. Hiyo ni wiki ya pili. Sasa unaona nimeenda nimewekwa hiyo femur. Sasa ilikuwa wiki ya ilikuwa wiki ya tatu. Yeah, ilikuwa wiki
So definitely kwa sababu Maina aliperish, lazima akuwe amezikwa.
Huyo alikufa kitambo na akazikwa. Anyway, alizikwa December 20. Unaona accident yetu ili happen 2017. So alizikwa December 24. Hapo sasa alikuwa amekufa, alikuwa amezikwa tayari. So
Kwa hivyo hii testimony yenye unapeana ya Maina, already Maina is buried, lakini nobody is telling you Maina passed away.
Maina Yeah. Nobody told me.
I think that information of knowing at least God saved the two of you ilikupatia nguvu. Yani I want to live so that I can see Maina. Otherwise if you knew that Maina was dead, you could not have desired.
No, I could not have. So nilifanyiwa sasa hiyo operation. But unaona sasa venye nimefanyiwa operation, till the pain sasa inakuja twice. Naona nimefanyiwa zote sasa mbili, ya femur na plate.
hapa
Uchungu bado inakuwa kali, inakuwa kali. Sasa nakuja nauliza daktari, "Daktari, ukinipeleka theater uchungu inakuja twice. Sasa siwezi inuka."
Kwa hivyo sasa ni hapa sasa.
Sasa Huku sasa ndio nasikia ni kama nikienda operation kuna sehemu anaguza, sasa uchungu inakuwa thrice, hata sio twice, inakuwa thrice. Sasa akakuja akaniambia, "Mary,
Again.
Again you have another operation.
Mwathani wakwa.
The third operation.
Yes.
Sasa hiyo ni wiki ya tatu. Na alikuwa anaipeleka Tuesday, Tuesday, Tuesday. Akaniambia next Tuesday uko na operation. What? Another operation? Eh, daktari, si nitakufa? Ananiambia, Mary, kama yani ungeangalia hiyo accident venye watu walikufa, hata nikikwambia uende operation sita ama saba ama nane hautakataa.
Penye tumetoka ni mbali.
Nikamwambia kama ni upendo ya Mungu niende operation, but for me I told God, mimi sitaki operation nyingine.
The pain is too much.
Mi nilikuwa nimeambia Mungu. Mungu alinipatia wisdom ingine, yani alinipatia, I had power ingine ilinikujia, yani nataka tu, naona tu nothing, kila kitu is possible with God, nothing is impossible, everything is impossible with God.
Amen.
So nilikuwa naona nikiambia Mungu kitu atanifanyia tu, nikiambia Mungu nifanyie hii, nilikuwa najua Mungu atanifanyia. So I had told God, Mungu, hii ni third operation, nimefanyiwa tatu and this is my third operation.
Atakufanyia. Yes.
Mungu please, kama wewe ndio nilikuwa nakumbusha God, kama ulinitoa kwa ile accident ya Thika, gari iliisha ikaisha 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 kabisa, juu hakuna mtu akiona hiyo gari, hakuna everybody, nobody believes that I came out from that van.
Kuna mtu alitoka.
Hakuna mtu huwa ana believe. Ananiulizanga, Mary, you came from this van? Oh no, this is God. So hakuna mtu alikuwa naambia. So nilikuwa nakumbusha Mungu, Mungu kumbuka mahali ulinitoa. So sitaki kurudi operation ya tatu. Saa hizo daktari amekuja akaniambia, Mary, tutakupatia wheelchair na hatujui utakaa kwa wheelchair for how long.
For how long? Yes.
I don't know if it is a year, a month, ama nini, forever, we don't know.
Or forever.
Naambia daktari, nilikuwa na nguvu zingine, nilikuwa naambia daktari, me I won't sit on a wheelchair. Mimi sitakalia wheelchair daktari. Hata kama nikukalia wheelchair haita ni take even a month. Even 2 weeks itakuwa. Ananiambia, Mary, unajua accident yenye ulikuwa, unajua venye bones zako ziko? Namwambia I know, but me I know there is a living God.
So this time around hawajakuambia kuna anything yenye iko hapa?
Waliniambia, daktari aliniambia pelvis zako zilikrashiwa.
Okay. Yes.
So akakuja akaniuliza, Mary, do you have children? Nikamwambia yes, I have children. Unatarajia kuzaa mwingine? Nikamwambia for my age na watoto wenye niko nao na Kenya yenye tuko, sidhani nitazaa tena. Ananiambia it's good cause kama saa hii ni kuzaa unazaa, haungeweza kupush mtoto cause your pelvis zako zilikrashiwa, bones zako zilikrashiwa, so hauna hiyo nguvu ya kupush mtoto. Nikamwambia, nilikuwa naambia daktari, let me tell you doctor, hata kama nataka mtoto saa hii, I can push a baby cause Mungu mwenye alinitoa, nilikuwa nawakumbusha hiyo accident, yeah, I had confidence kwa accident yenye Mungu alinitoa, I can do anything.
You had now confidence.
Na nimekwambia daktari, sitakalia hiyo wheelchair. So wakati sasa operation yangu si ilikuwa on Tuesday, ameweka Tuesday, kuna daktari alikuja akasema, hapana Mary, unaona nili have ku ask God, sitaki kurudi operation nyingine.
Ameweka Tuesday. Yes. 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 Yes.
Nakumbusha tu Mungu, kwa hiyo theater tu, kwa hiyo ward tulikuwa Christians, so watu walikuwa na faith sana, tulikuwa tunaomba kila jioni. So nikawaambia mniombee, sitaki kurudi operation nyingine. So tulikuwa tunaomba kila jioni, kila jioni tulikuwa tunaambia Mungu, Mungu namuuliza maswali, kwa nini unataka nirudi operation nini nini nini, but God answered my prayer.
You never went to the operation.
So the doctor, ile siku nilikuwa nipelekwa theater, so hata kuna my physiotherapies, kuna therapy unapewa, kuna wasichana walikuwa wanakuja, so walikuwa wamekuja wakafunzwa venye sasa nikienda hiyo operation, the way they wanafaa wanihandle, kukohoa nini, to sit, naona.
Wow.
But mi nilikuwa najua tu nyinyi ongeeni tu, but mi siendi theater.
So finally, you never did that operation.
I never went. Yeah, si kuenda.
Now, those are two operations, and now you are healing well.
Those are two operations.
Hakuna mahali pengine ulikuwa na shida isipokuwa sasa hiyo mguu.
I'm healing well. Ah, sikuwa na shida ingine.
Haukuwa na scratch, haukuwa na kati yote ya vioo na all that.
Huku tu ndio nilikuwa nafikiria, si unaona haka kanini kanaenda kakio na sio kio, nafikiri dashboard ndio ilinigonganisha cause bones nini zangu Zilikuwa zinauma, hata nikikula kitu nilikuwa nasikia uchungu.
To the vios. Ilikugonga.
But remember, sikuwa nakula kitu, sikuwa na nguvu ya kula kitu.
Kwa meno. Yes.
So maji ndio ilikuwa tu. So hata watu wakikuja kwa ward walikuwa wanajua Mary live in water. So walikuwa wanaleta matunda kila kitu, but kwa ward wao ndio walikuwa wanakula, sikuweza.
Kwa sababu huwezi tafuna. Now, baby girl,
Si ati sikuweza kutafuna, sikuwa na hiyo appetite.
Time has come. You are here. Mungu amefanya muujiza. Pelvis, whatever bone hujaenda theater now, and you're still healing well. How will you know that Maina is not alive?
Yeah.
I'm doing this so that we come with time for the show.
Yeah.
Yes.
Sasa nitakuja kujua Maina amekufa nikitoka kwa hospitali.
Wakati wa kudischargiwa.
Hiyo yote mwezi nililazwa Kijabe Hospital 1 month.
You stayed in the hospital for 1 month. Mundu ateng'eraga kuona family yake just because of 4 days.
Yes.
You stayed in the hospital for 4 months. I mean for 1 month.
1 month and a half.
Kai.
Nilikaa mwezi moja na nusu.
Okay.
Na sijajua Maina alikufa.
How will you know?
So hata nilienda nyumbani na sikujua Maina amekufa. So kuna kijana Shadrack mwenyewe nilimpigia simu.
Yes.
Nikamwambia Shadrack, sasa nasikia nimeanza kurudisha nguvu, so I want to go and see Maina. Do you know the word he is? Akaniambia, Mary, for sure sijaenda huko sana, but I will have to ask mahali yako ili nitafute gari nikuja nikuchukue twende wapi?
Because that time uko kwa nini?
Twende tuone.
Unatembea na crutches.
Yeah.
Ehe.
Unajua, first of all nilitembea na wheelchair. But that wheelchair si nilikwambia sikutembea nayo sana.
Yes.
Nirudi nikaenda kwa walker.
Yes.
Walker nikatembea.
Walker ni hii yenye inakuwa na miguu nne, unaenda ukisukuma.
Walker na miguu nne.
Okay.
Hiyo nayo niliambia Mungu anitoe. Nikamwambia hata walker siitaki. Na ukumbuke nikipewa hiyo walker sikuwa naenda mbali.
Yes.
Nilikuwa naenda karibu kama step 4, nasikia sasa accident yangu ndio ina happen. Juu unaona nimelala kwa kitanda sana, so blood haikuweza kufloat.
Yes.
Sasa blood ikianza kufloat unaona hiyo uchungu.
Yes.
Sasa daktari tena ananirudisha kwa wheelchair. Nikienda na walker anakuja ananiambia tena rudi wapi, lakini mimi nilikuwa naambia Mungu nataka kutoka kwa hizo zote.
Kwa wheelchair.
So niliitisha crutches. Crutches sasa ndio nilipewa. But crutches tena zilinishinda kabisa. Tena nikarudishwa kwa walker. But I was telling God mi nataka kuwalk na crutches. So hawa ma physiotherapy wangu walikuwa nani, nilikuwa nawaambia sitaki walker. Kwanza nikiona mtu anaingia kwa ward na hizo vitu, namwambia nataka crutches. So mimi sikupewa crutches. Hata hawakununua. So wali have kwenda kuniombea crutches kwa mwenye tulikuwa tumelazwa na yeye. So nilitembea na crutches, and let me tell you, Pastor Millicent, that day nilitembea na walker.
Yes.
Kuna ka stairs kengine ukitoka
Na nilikuwa nataka kukuuliza hiyo. Hiyo sasa compound na kwenye unatembea na haka kakitu naonanga mtu anakasukuma na ni kitu haujazoea. How will you handle some stairs?
Stairs is bado sijaenda kwa stairs. Sasa kwa walker kwanza unafunzwa.
Okay.
Unaona ni kama mtoto mchanga venye huwa anafundishwa step zako, unafaa kutembea hivi hivi.
Okay.
Saa hizo umefungwa mshipi, kuna physiotherapy anashika hiyo mshipi. So ukitembea ako nyuma yako, ndio ukifall na
Oh, kwa hivyo huwezi anguka kwa urahisi.
huwezi anguka, huwezi anguka rahisi.
Okay.
So nikatembea na walker na nikatoka kwa hiyo walker, nikapewa crutches. But mi naona Mungu alikuwa ananifanyia miracles. Cause mi nasemanga ni Mungu. Sasa wakati nilipewa crutches, nilitembea mara ya kwanza, zikanishinda. Nikaambia God nataka kutembea na hizi crutches. Na nikashika hizo crutches, nikaambia Mungu kama wewe ndio uliniokoa kwa hiyo accident, I want to walk with these walkers.
Yes.
So nilitembea na hizo, nilipatiwa crutches. Sasa unajua ukitoka kwa theater, kuna ka stairs unafaa upande. Ukishapanda hako ka stairs twice, daktari anajua umepona.
Umepona.
Na kama hujatembea kwa hako ka stairs, unarudishwa kwa ward. So niliambia Mungu nataka kupanda hii stairs. Na imagine venye niko. Sasa hiyo ni ya siku ya pili. So hawa watu physiotherapy walikuwa watatu, kuna mmoja ako side side na nyuma yangu. So niliwaambia me I don't want any physiotherapy. Nataka kutembea mimi mwenyewe. Wananiambia Mary utaanguka, nawaambia Mungu ako mbele yangu, niko na malaika side, niko na malaika side na niko na mwingine nyuma yangu. So nikifall there is a angel.
There is support.
Yeah. Kwa hivyo wacheni nitembee. So tukafika kwa ka stairs. Nikamwambia sasa nataka unifundishe Venye 'cause lazima kuna step venye unafaa. Saa huyo physiotherapy mpaka alizubaa.
Kwa sababu nao nani Mary, hii mguu haiwezi kunja.
Akaniambia, "Mary,
So ni kama inatembea tu ikiwa straight.
Haiwezi. Unaona sasa iko fresh, iko fresh, inatembea straight.
Yes.
So sasa wakati nilifika kwa stairs, nilimwambia sasa nataka tu unifundishe venye nafaa nipande stairs. So it was like a song, alinifundisha kama kawimbo. Aya, you start with good leg, then the recovering leg, then crutches.
Wow.
Nikamwambia kaa kando. So nilikuwa naenda good leg, recovering leg, then crutches, napanda. Hivyo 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 hivyo.
Wow.
Daktari wakati alikuwa anakuja kuona wagonjwa aliniangalia hivi. Akaniambia, "Mary, ni wewe?" Nikamwambia, "Ni mimi, daktari." Daktari akaniambia, "Mary, sitaongea na wewe, wacha nikaone wagonjwa wengine."
That's how you were discharged from the hospital.
Akaniacha. Sasa sijadischargiwa. Sasa the second day akakuja akaambia physiotherapy, "Nataka Mary mumurudishe kwa hiyo stairs. Juu nataka kuona Mary alikuwa anatumiwa na Mungu ama ni nini ilikuwa inamtumia."
Hakuamini unaweza panda. Yes.
Nilirudishwa kwa hiyo stairs na nikapanda kaslope kengine kako hapo, ni kama tu kamlima ukiingia kwa inaitwa Salome Ward.
Yes. Yes.
Sasa ukiingia Salome Ward kuna kaslope kanakuanga hapo. Nilitembea, Pastor Millicent. So wakati daktari alikuja jioni, mimi sio ati venye unaambiwa ati sasa utadischargiwa lini.
My God.
Alikuja akaniambia, "Mary, I'm going to discharge you.
Wow.
Mary, I want you to go home tomorrow because there is a woman there kwa reception. She needs your bed. So you have recovered.
What?
Mary, just go home. Husband yangu anakuja kesho." Nikamwambia, "I don't know, wacha nimcall." So I have to call my husband. Nikamwambia, My dear, nimedischargiwa, so unaweza nikamia kesho." Bosi yangu nilimpigia simu hakuamini. Alikuwa ananiambia, "Mary, kwani you have walked?" Nikamwambia, "Mimi nimewalk, niko sawa." Akaniambia, "So umedischargiwa?" Ali have kupigia daktari simu ndio ahakikishe kweli kama nimedischargiwa.
The hospital. Yes. Because definitely a crushed thigh and a hip joint, mi naonanga watu wanakaanga kwa hospitali mpaka miezi 7, miezi 8. People can surely stay in the hospital.
Yeah.
Now, Patrick amesema hajui kwenye Maina yuko. Atakwambia Shadrack sasa atakwambia Maina alikufa.
Shadrack, anaitwa Shadrack. Sasa unajua wakati sasa nilidischargiwa, nilikaa home kama wiki 2. Hata nimekaa tu home na sijui Maina. Si unasikia sasa venye nilikwambia nilimpigia simu anipeleke. But alienda kwa bosi yangu. Akamwambia, "Imagine Maina alikufa, tulimzika kitambo. So kwa nini huwa mnadanganya Mary Maina ako alive? Mi nitaenda ni kwa Mary mwenyewe, nitamwambia Maina alikufa." Sasa bosi yangu akamwambia kama husband yake ameshindwa kumwelezea, kama watu wao wameshindwa kuelezea Mary Maina alikufa, wewe utaenda kuanza aje? Akamwambia mimi ndio nitaenda kuambia Mary Maina alikufa. So akaniambia, "Mary, ningojee saa 7 nikuje tu arrange venye tutaenda wapi kuona Maina."
Kuona Maina.
So alikuja, ilikuwa lunch hours. Nikamwambia msichana wangu, "Hebu tengenezea Shadrack kitu ya kukula, unajua ametoka kwa kazi na ako na njaa." So Shadrack alikuja akaniambia, "Mary, sijui nitakueleza aje, sijui kama utashika stori zangu ama hautazishika." Akaniambia, "Mary, huwa unashukuru Mungu?" Na nikamwambia, namwambia huwa nashukuru Mungu sana. Akaniambia, "Kwa accident yenu mliokoka watu watu wawili."
What?
Yes, me and Maina. Sasa hizo na praise God. Yes, me and ndio nataka niende nione Maina. Akaniambia, "Mary, sijui kama tunashikana na wewe. Kwa Nissan kulibaki mmoja, kwa van kulibaki mmoja. Mama mmoja alibaki kwa van, mzee mmoja alibaki." Nikamwambia, "Shadrack, unanidanganya. Juu nilisikia Nissan kila mtu alikufa, mimi tu na Maina ndio tulisurvive."
Alikufa, yes.
So akaniambia, "Mary, sijui nitakuelezea aje, but wacha tu nikuambie ukweli." Namwambia, si uniambie kitu ilinishika tu, nikasikia tu baridi mwili mzima. Akaniambia sasa, nikaanza kusense kitu, nikamwambia, "Go straight, unaniambia nini? Niambie tu the truth. Mimi Mungu najua tani kama Maina alikufa, niambie Maina alikufa." Akaniambia is true, lakini unaona kitambo aniambia Maina amekufa, amenipeleka Kawangware, amenirudisha Kangemi, amenipeleka town.
Ndio akuja anipatie story ya Maina, akaniambia it's true.
Now, Mama Peris, during this time, were you having strength to pray? Ulikuwa unaomba, yani as in umeambiwa now this, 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 ulikuwa unasikia unapenda bado God ama ulikuwa unaona ni kama kuna wakati alikuachilia? How are you feeling?
Me, I never felt that. Hata sikuwahi tetesha Mungu juu nikiangalia ile accident nilitoka na venye mimi mwenyewe niliseviwa, sikuwahi kucomplain.
So you continually loved God.
Yeah, kabisa kabisa mpaka nikapenda Mungu kabisa.
Now, Sasa hii kitu ndio ilikusukuma kupenda God sana.
Kabisa.
Mama Peris, you have gone for, is it eight operations?
Yeah, sasa hizo ni operation sasa mbili nimeenda.
Sasa hizi zingine, to cut the long story short, because I really know that God has done great and mighty things for you.
Yeah, great things, yeah.
Hizi operations zingine, is it six?
No, three.
Three. Ni shida itatokea kwa hizi chuma zenye umewekwa, what will happen very fast?
Sasa nilikaa kama one year. Accident ilikuwa 2018. Sasa nilikuwa tuseme 2019 Januari. Nilisikia sasa nimepona kabisa, mpaka nikaacha crutches zote mbili nikachukua moja. So I felt I'm healed completely. Nimeheal kabisa kabisa kabisa. So lakini kumbe naye shetani alikuwa ananikondolea tu macho.
Because he's a pursuer.
Anaona Mary, yeah, anaona Mary umeweka faith sana kwa Mungu. Sasa nataka nikuangushe. Sasa unaona sasa nimerudi kwa church. Nimerudi ama Mothers Union. Nimerudi kwa fellowship yetu, nimerudi Friday fellowship. So I started to go to church 'cause nilifeel sasa I'm totally healed. So hiyo ilikuwa 2019. Sasa kufika March, April, mguu acha tena ianze shida, wacha ianze kuuma. Nikarudi kwa daktari.
Inauma ndani sasa.
Inauma sasa, inaumia ndani. Sasa unajua nilikuwa naenda therapy zangu, bado nilikuwa naenda clinic. Sasa nikaenda nikaambia daktari, hapana, hii mguu lazima tuangalie tuone shida iko wapi. So wakati nilienda kwa daktari, daktari sasa akani examine nini, nikajaribu madawa nini kila kitu, lakini mguu ilikataa kabisa. Akaniambia sasa utahave kuenda scan tujue mwili yako iko, mguu yako venye inaendelea. So nilipelekwa scan. Sasa kupelekwa, nilienda mahali mzee wangu anafanyia kazi Mpisha. So nikaenda nikahave hiyo scan. Sasa kumbe mguu yangu ilikuwa imeshaingia infections. Zilikuwa tayari zimeingia kwa chuma. So hizo infection zilikuwa zina develop arthritis. Yeah.
Kwa sababu sasa ile uchungu ulikuwa unasikia ni kama kukulana kwa mfupa.
Yeah. Ilikuwa sasa infection. Ilikuwa sasa imeanza kudevelop arthritis. So daktari akaniambia, "Mary, you have to go under medication tuone venye itakuwa." Medication nilienda nilikunywa dawa, nakumbuka ilikuwa mwezi wa 6, mwezi wa 7, but nothing changed.
The pain is still there.
The pain is still there. So daktari akahave kuniambia sasa, "Mary, you have to go through another three operations." Oh my God. Nikukumbuka mahali nilitoka na sasa Mungu alinitoa hapo tena naanza zero work. Naona sasa ni kama unarudishwa Unarudishwa nursery na tayari umefika standard 8.
penye tu.
Sasa tena utarudi nursery. Unaona? Sasa akaniambia operation yangu ya kwanza ilikuwa inafaa ifanyiwe August. Ilifanyiwa August 28. But you see, hizo mifupa tayari daktari aliniambia mifupa zangu zilikuwa zimegrow haraka haraka. So hizo nails zilikuwa zimecoverwa na bones. Bones zilikuwa haraka. So misumari ilikuwa ndani, bones zilikuwa juu. Na lazima
Lazima wafikie.
Hiyo chuma lazima
Utadriliwa, Ngai.
Sasa lazima hizo nails zitolewa. So unaona daktari aliniambia aliuse force ndio kutoa hizo nini. Nakwambia ni operation ilikuwa iende 3 hours but ilienda 8 hours kabla atoe hizo misumari. I tell you, Pastor Millicent, it was so painful. It was painful. 'Cause niliremember aliniambia hizo operation hii ya hip joint hiyo ilikuwa inataka 6.
So Ebu ni 600,000.
ilikuwa inataka 600,000 peke yake. 600,000.
Ebu nyamaza. Nauliza, hii itatolewa na hii itatolewa, watatoa zote?
Sasa, Yeah, they have to remove all of them.
Infection ilikuwa imefika huku.
So they started with the femur.
Femur ndio walianza. Sasa si ndio nakwambia hiyo uchungu ya femur kutolewa. So daktari akaniambia we'll have to go for 3 months ndio tupatie hii pone. Unajua mahali umekatwa ndio bado wanarudia tu hapo.
I wanted to ask that.
And remember,
Penye pako na hiyo scar, watakata tu kwa
si ndio watarudia kwa hiyo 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 tu. Hapo ndio watarudia.
Kai, si wakate pengine.
Hawezi, 'cause unaona kama sasa hii ilikuwa hii sasa ndio misumari itolewe. So wana have kukata mara ingine na wakate mara ingine. So unaona? Sasa misumari zinawekewa hapa.
Oh my God.
So lazima wakate tu mahali waliwekea.
So sasa hapa pako na cuttings mara mbili.
Yes. Sasa lazima tena wakati ingine.
Jesus Christ.
Ndio sasa hiyo femur itolewe.
Oh my God.
Wacha sasa aka unaona ni kadogo. Niko na scar. Scar imetoka hapa, imefika hapa. Sasa hii ni ya hii inakuanga ya nini?
It is well. It is well, mama.
Hii inakuanga ya hip. So nakuanga na imetoka hapa hiyo yote. Na hiyo ingine lazima tena wangekata. Ndio sasa hiyo ingine iende itolewe. So daktari alikuja, ni kama Mungu alimuuse. I don't know, but I think God alimuuse. Sasa unaona hizo operation zote hizo zilikuwa tatu. Nilikuwa nimeambiwa zitafika milioni. And in fact zilifika karibu milioni 1. So nili have to kufanya harambee. Nakumbuka komiti yangu ya kwanza ilikuja on Sunday na nilikuwa nimetoka Kijabe Hospital Saturday. So unaweza angalia ile uchungu nilikuwa nayo.
Na watu wamekuja kufundraise.
Watu wamekuja sasa, wamekuja committee sasa ndio tutengeneze. Na huwa nashukuru sana in-law wangu anaitwa Muiruri na Ngasha, brother yake anaitwa Ngasha. 'Cause walikuwa na matanga, kuna brother yao alikuwa amekufa kuna mahali India. So alikuwa amekufa tumezika, but kulikuwa na deni ilikuwa imebaki na walikuwa na hizo mambo process ya fundraising, what and what.
But they left that to come for you.
No, they didn't left. Waliniambia, "Mary, tukishamalizana na hii yetu tunaanzana na yako mara moja."
My God.
Sasa unaona daktari alinipatia 3 months. So kwa hizo 3 months nita have kufanya fundraising ndio ni juu kupata operation ya milioni 1 kwenda juu, it was a lot of money. Na unajua nimeshatumia pesa, nimetumia pesa ya Njoroge karibu sasa hata ni venye tu ananipenda hakusurrender.
No, that was the proof of a daddy and a husband. Si ulituambia hapo ukatuambia alikuwa daddy na akakuwa husband.
Yeah, yes.
Wow.
But unaona sasa kama zile za kwanza bosi yangu alinitolea. Sasa kulipa alilipa ingine nayo HNF yangu ililipa.
Na zini. But this one was
But unaona lazima niende therapy, gari yenye inakuja kunichukua Kijabe, unaona ninatumia pesa nyingi sana.
a lot of money.
My x-ray nini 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 nini. So we have to do that fundraising. And napenda hawa vijana sana, I love them so much. Hao ndio walikuja tukakaa nao chini, wakaniambia, "Mary, usijali, hata kama tuko na hiyo matatizo yote tutakufanyia." And they did it.
Wow.
Sasa wakakuja hiyo operation yangu yenye nimetolewa femur, sasa wakakuja. So everybody who came to my committee alienda akijua tumeacha Mary akikufa uchungu.
Oh my God.
Kuna wengine walikuwa wanasikia nikipiga nduru wakiwa kwa mlango wanarudi, wanasema hatuwezi ona Mary. 'Cause ilikuwa uchungu, uchungu ni kama tu ile unasikia kama Ilikuwa uchungu kabisa.
Yeah. Now after the redoing of the femur and the hip, now you didn't go again.
Femur.
Now it accepted your body and your, because I can see you are using a walking stick.
Yeah. Yes. Sasa chuma imetolewa. Sasa chuma imetolewa. Sasa hakuna.
Oh, you don't have tumor.
Ah, hii sasa femur hakuna.
So the bones came.
Sasa ni bones zipone ndio niende the second and the third operation. But operation yangu ya pili ilikuwa sasa ya kutolewa plate.
The plate.
But God alipass through the doctor. So daktari venye alikuja akaniambia, "Mary, badala tuweke scan ingine alafu tena tukae tena turudishe mara ya tatu, nitakufanyia moja." So the second and the third operation zilifanyiwa pamoja.
Were done. Wow.
Sasa hiyo nini plate ilienda ikatolewa.
Na hii.
Plate. Sasa femur ishatolewa na nimepewa 3 months. Imeanza kuheal. So nika operation zangu za pili na ya tatu nilienda November.
Last year.
Last year November.
Because I remember umetuambia ulikuwa unatembea. Right now I can see you are just using a walking stick.
Hata sasa hizo ilipona haraka. So hata hiyo femur venye nilitolewa ilifika mahali nikaacha crutches mbili, sasa nilikuwa natembea na moja. Na hata nikahave kurudi church tena. Juu nilikuwa napenda Mungu. Nilikuwa nataka tu mahali.
Right now can you do everything for yourself? Like,
No, I can't. Hakuna, siwezi fanya anything.
You can't lift something heavy.
Hiyo muda yote hakuna kitu nilikuwa najifanyia.
Na sasa?
'Cause sasa kama niko na maboys wazuri sana na very good husband. Sasa hawa hata imagine hakuna mtu aliajiriwa. They were doing the whole work. Sasa mzee akienda job alikuwa anajua anaacha chai, anaacha everything.
I wanted to do that as we are doing a closing shot. How did your children take it? Did they support it? Because definitely such a quick healing, even my viewer who is watching, it needs a lot of support system. Lazima sasa kwa environment yako, au kuwa na stress, watu walikuwa na kusupport. How was the support system by your children? Wachana na hawa wengine, my in love na all that. About your children, how was the support system?
I tell you, Teacher Millicent, Mungu alinipatia watoto wazuri because walichukua hiyo mzigo.
Wow.
Kuna kakijana kangu kamoja kalikuwa kameoa. Sasa venye kalioa, huyo msichana ndio alinisaidia. Huyo alikuwa a gift from God. Huyo msichana alinisaidia kabisa kabisa kabisa.
A wonderful mother-in-law you are.
Yeah, alikuwa anakuja ananifulia, ananifanyia everything. Kama ni kijana anakuja anapika. Baba yao alikuwa anakuja anapata a clean house, a clean mother, kila kitu iko sawa kabisa, kabisa kabisa.
Wow.
Na wa appreciate kabisa. Niko na in-law anaitwa Jaja.
Wow.
Jaja naye alikuwa tu kila saa ako hapo na Koi, wanakaa na Koi.
If all of you, you are listening, because I know you are watching this testimony, appreciate what you have done to your mom, appreciate the wonderful in-laws. You are the best.
Yeah.
This girl could not have been a wing if you never came in handy. Now, Mama Peris, you have gone through all that.
Yeah.
Na kuna kitu moja una insist unasema, I still went back to church.
Yeah.
Nilikuwa tu naenda church. I want you to tell somebody there who is giving up on God. Mtu mwenyewe anaona ni kama mi huyu God amenichokesha. You saw death with your eyes like this.
Yeah.
When you came and you came back to life, you still loving this God. What can you tell a young mama there? First of all, you start with that young mama who is feeling the marriage is not working. Go to that young mama mwenye akona. Because I believe hata ulikuwa unaoshwa. Because saa zingine hiyo kuinama, kukua maji ya karai, ama unasimama tu kwa shawa hivi maji na kumwagilia. So inamaanisha there's something that your husband did for you.
Unaona sasa kama hiyo second operation, hiyo ya kuwekwa femur, hiyo sasa unaona sasa venye femur ilitolewa, wali have to kuweka full total hip.
Yes. Yes.
Hiyo sasa nakwambia hiyo ako peke yake kalikuwa kanataka 600.
Yes.
Hii ya total hip huwezi inama. Kuna instructions zenye unapewa, huwezi inama, huwezi kalia kiti iko chini, lazima ukalie kiti iko juu. Yani many things huwezi fanya mwenyewe.
Now tell your people how they came in.
Sasa
Wa appreciate tu kwa hii kamera. Unajua pengine unaongeaga tu kwa nyumba hawajaisikia ulimwengu ikijua. Sasa ambia ulimwengu that you are appreciating them. Tell them now how you feel.
Teacher Millicent, let me tell you, I do appreciate them and I really love my husband.
Yeah. Wow.
'Cause kama Mungu anaweza patia watu husband kama hao, I don't know, hakungekuwa na separations in marriage.
Wow. Wow.
'Cause my husband alikuwa tu ananifanyia, unaona sasa kuenda choo.
Wow.
'Cause kama kuna sasa chair ingine nilipatiwa, 'cause siwezi enda, siwezi inama, naona siwezi squat.
Yes, yes. Yes.
Squat nilikuwa imetolewa kabisa. So kuna chair kengine nilipewa na kakona kaboil chini. Sasa unaona kutolewa hiyo choo, lazima itolewe iende imwagwe.
Ni kama poti.
Yes.
Oh my God.
Sasa ni lazima. Sasa unaona he did all that.
He did all that.
Wakati hayuko, si nimekwambia niko na sister in love. Huyo ndiye alikuwa anafanya hiyo kazi yote.
Oh my God.
And I appreciate that girl so much. Jaja, she's not my in-law but a sister to me.
Wow.
'Cause alikuwa ananifanyia kila kitu. Hakuwa anataka kusikia ati niko na uchungu, niko na nini. Kama ni hizo nini zangu zote fundraising, niko na mwingine anaitwa Mary, she's still my sister in love.
Niko na mwingine anaitwa Susan Wanjiku, husband to huyu nakwambia walinifanyia fundraising. Hao sasa ndio walinisaidia kwa hiyo fundraising yangu yote. Kama nikuja kupikia wageni saa zile tuko na hizo meetings, They were there for me.
Functions.
Jaja amefanya kazi kuniosha, unaona kama sasa singeweza kuoga huko hospitali. Alikuwa anakuja ananipanguza, anaacha mwili kama, na ujue hiyo siku na ujue kama sasa uchungu ilikuwa inanishika, singetaka hata inzi nipite kwa mguu cause nilikuwa nasikia uchungu. So alikuwa tu wananihandle And there is another girl I want to appreciate, anaitwa Mary kama mimi, anauza manguo hapo Kangemi.
They used to understand your pain.
Huyo naye kuna siku alikuja akapata, akasema anataka kuniosha. Alienda kwa ward akapewa maji, nakwambia aliniosha. Aliniosha that huyo ndiye alikuwa first girl kuniosha kwa ward. Because and I want to tell people outside there, kama unaamka unasikia uko na nguvu, una stretch tu mwili yako, unasikia hakuna mahali pana kuuma, your body is fit. Ambia Mungu asante. 'Cause mimi nakumbuka kuna siku nilikuja nikatolewa kwa kitanda. I really cried, nililia. 'Cause kitanda yangu ilibaki black. Unaona sasa venye nimelala, uchafu unaona. Hii mpaka nikaambia Mungu, God, yani nimefika hapa mpaka na kitanda na sheet ni ya white, unaona black.
Jesus, Jesus.
Naona Nikaambia Mungu, anyway sikuwa natetesha Mungu. Nilikuwa naambia Mungu, anyway sitakutetesha 'cause I know, 'Cause najua mahali ulinitoa.
But you're good.
So ukiwa hapo nje na usikie mwili yako iko na nguvu na usikie hakuna mahali pana kuuma, Appreciate God.
Appreciate God. That's our wing.
God.
That's our wing. We just want to appreciate God. If God did that for Mary, what about you? Maybe you are watching from that hospital bed. You are not trusting God that He can take you out. This is a true testimony that no matter what the enemy is planning against your life, you are going to come out strong. And remember, she has said she has not stopped serving God. She still loves God. Umesikia lazima amepewa miezi ngapi? 3. Alafu tena arudi. Arudi. The love of Christ has made her hang on. And by the way, I want to assure you from this wing, you'll walk again.
Kabisa, kabisa.
And better. Now utaenda umevuruta hako kamguu, utakimbia.
Kabisa.
We are praying for whoever is sick back at home, maybe in the hospital. You have a sick relative. The healing comes from the supporting system. Support your family. Support one another. Children who are there, when your parents become sick, don't dump them. Support your parents. There is a blessing. This woman has spoken a blessing not only to her born children, but even to the child who has been brought by the son. What manner of a mother-in-law. I remain your loved one. Until next Saturday, God bless you and God do you well. Shalom.
Shalom.
She's a woman, life giver, a mother with dreams and visions, but through pain and tears of untold story. But God is in the midst of her. She's courageous, so strong. God has helped her through. She's a woman, a woman. She's a